Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Burundi iko kwenye siku ya pili ya maombolezo huku kukiwa na mijadala ya namna mwelekeo wa nchi utakavyokuwa kiutawala. Kaka yake Marekani mweusi aliyeuawa akiwa chini ya ulinzi George Floyd atoa wito kwa wajumbe wa mabunge ya Marekani kufanya mabadiliko na kukemea ubaguzi wa polisi dhidi ya watu weusi. Na maafisa wa polisi nchini Kenya wajipata matatani wakilaumiwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wanapowakabili raia.
Picha na video zinazoonyesha watu wakipigwa na polisi mjini Mombasa zimesambaa katika mitandao ya kijamii.
Jua vijana wengi wamepoteza maisha yao kupitia mikono za polisi na wazazi wao wapati haki.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Hali bado ni tete nchini Burundi kufuatia kifo cha Rais Pierre Nkurunziza aliyefariki kutokana na mshtuko wa moyo. Rais huyo aliyekuwa na umri wa miaka 55 alilazwa hospitalini siku ya Jumamosi baada ya kuugua. Jitihada za kuokoa maisha yake hazikufanikiwa. Alikuwa mchezaji soka hodari na amekuwa rais wa Burundi kwa miaka 15, ambapo mwaka 2015 nchi ilitumbukia katika matatizo alipotangaza kuwa anawania muhula wa tatu. Alitazamiwa kumkabidhi rais mpya madaraka mwezi Agosti. Mwandishi wa BBC Ann Soi ana maelezo zaidi.
Simanzi imetanda Burundi baada ya rais kufariki. Wafuasi walimuita Pierre Nkurunziza mshauri mkuu wa milele. Alitazamia kuendelea na ushawishi wake hata baada ya kustaafu mwezi Agosti, lakini kifo kimekatiza mipango hiyo. Kulikuwa na matumaini makubwa aliposhika hatamu za uongozi mwaka 2005, lakini mwongo mmoja baadaye uamuzi wake wa kugombea muhula wa tatu ulifuatwa na ghasia.
Je au fait iyo nkuru ndayumvise n'agacamugongo yambabaje kubera n'ubu sindatahura, sindavyumva, sindanavyemera dere kubera ntabiboneye kuri televiziyo neza sinshobora kuvyemera.
Niliposikia hizo habari mbaya nilishtuka, yaani mpaka sasa sijaelewa na wala sitaamini mpaka niyaone kwenye televisheni. Sikubali habari hizi, hazieleweki.
Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa walisema wanaamini jeshi pamoja na kundi la vijana la chama tawala Imbonerakure walitekeleza uhalifu dhidi ya binadamu. Walilaumiwa kwa mateso, ubakaji na kulazimisha watu kutoweka, madai ambao serikali ilikanusha. Mwaka 2017, Burundi ikawa nchi ya kwanza kujiondoa kutoka kwa mahakama ya jinai ya ICC. Mwaka mmoja baadaye, katiba ilibadilishwa ili kuruhusu Bwana Nkurunziza kugombea urais pengine hadi mwaka 2034. Hatua hiyo ilishutumiwa sana nchini na kimataifa na akaamua kung'atuka mwaka huu. Lakini kabla ya kuondoka, alimteua kiongozi aliyependelea kumrithi, Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, mshirika wake wa karibu ambaye angeongoza chini ya maagizo yake. Lakini kifo cha Nkurunziza kinatoa fursa kwa rais mteule kuchagua mwelekeo mpya wa Burundi. Kwa sasa, spika wa bunge anatarajiwa kushika hatamu kama kaimu rais. Pascal Nyabenda alifikiriwa kuwa chaguo la Nkurunziza, lakini akamchagua kiongozi kutoka jeshi ili kufurahisha majeshi ya nchi. Sasa washindani hao hawana budi kuweka mipango ya kupokezana madaraka, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu hali ya afya ya baadhi ya viongozi wa kitaifa pamoja na familia ya marehemu rais.
Ni Ann Soi akiwa Nairobi. Huku Burundi ikiwa katika kipindi cha siku 7 za maombolezo kufuatia kifo hicho cha Rais Pierre Nkurunziza, maswali yanajitokeza kuhusu mustakabali wa kisiasa wa taifa hilo ambalo lilikuwa katika kipindi cha mpito cha kukabidhi madaraka kati ya Nkurunziza na rais mteule Evariste Ndayishimiye ambaye anatarajiwa kuchukua rasmi hatamu za uongozi mwezi Agosti. Kuzungumzia swala hili zaidi tunaungana naye mchambuzi wa masuala ya Afrika Jenerali Ulimwengu akiwa Dar es Salaam. Jenerali, karibu. Watu bado wanaomboleza, lakini kama ilivyo kawaida kutakuwa na siasa ambazo zinachezwa kando kando. Tupe picha kipindi hiki cha mpito, Burundi iko vipi?
Hali ngumu kidogo kwa sababu kifo cha Pierre Nkurunziza hakikutarajiwa, kimekuja ghafla na kuna misigano mingi sana ndani ya nchi hiyo, na siasa zitakuwa ni ngumu kidogo. Kuna kipindi cha mpito mpaka mwezi wa 8, na inavyoelekea ni kwamba spika wa bunge la Burundi atakuwa ameshikilia madaraka hayo, na hali itakuwa ni tete kwa sababu kuna mvurugano mkubwa sana wa kisiasa uliosababishwa na marehemu Nkurunziza baada ya kuwa ameamua kuchukua mwelekeo wa kubadilisha katiba na kuongeza kipindi chake cha uongozi nchini Burundi.
Naam, Jenerali, rais mteule Evariste Ndayishimiye anasema ataendeleza sera za mtangulizi wake. Ina maana atafanya kazi na watu wote wale waliokuwa wakifanya kazi na Rais Nkurunziza.
Nadhani hiyo ndiyo kweli, na hiyo ina maana kwamba kutakuwa bado misigano ile ile iliyokuwepo wakati wa Nkurunziza itaendelea. Burundi ni nchi ambayo inaongozwa na siasa za kikabila kali sana na ambazo hazisaidii sana kuleta demokrasia na mashauriano na makubaliano na mwafaka miongoni mwa makabila yote yaliyoko Burundi. Ni utawala wa kidikteta ambao umeletwa na marehemu Nkurunziza na ambao Ndayishimiye nadhani nashuku ataendeleza siasa hizo hizo.
Unadhani upinzani una nafasi gani katika msimamo huu mpya, katika mwelekeo huu mpya? Pengine watakuwa na nafasi, kutakuwa na milango wazi pengine kujadiliana kuhusiana na muundo ama mustakabali wa nchi kwa ujumla?
Mara nyingine, mara kadhaa huwa inatokea kwamba mrithi wa mtu aliyeondoka madarakani hubadilisha mwelekeo. Sijui kama Ndayishimiye atakuwa na uwezo huo na kama ataweza kufuata mashauri anayopata, ushauri anaopata kwamba alegeze kidogo kamba na aweze kuwasiliana na kushauriana na vyama vya upinzani. Hiyo itakuja kuonekana hapo atakapokuja kuchukua madaraka mwezi wa 8 mwaka huu, lakini haina uhakika hiyo. Itategemea yeye mwenyewe atakuwa na ushawishi gani katika kubadilisha mwelekeo.
Naam, ni mchambuzi Jenerali Ulimwengu akiwa Dar es Salaam. Asante sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Makadirio ya uchumi wa dunia yameelezwa kuwa ya kutatiza sana. Hii ni kwa mujibu wa shirika la ushirikiano na ustawi wa uchumi. Linasema kuwa dunia itashuhudia mdororo mbaya kabisa wa uchumi kuwahi kuonekana katika kipindi cha amani kwa sababu ya kuenea kwa virusi vya korona. Uingereza huenda ikawa nchi itakayoathirika zaidi duniani. Serikali ya Brazil imefufua mtandao wenye takwimu za kuenea kwa virusi vya korona nchini humo. Wizara ya Afya ilisitisha kutoa takwimu za vifo na maambukizi siku ya Jumamosi, jambo lililozua taharuki. Mahakama ya juu zaidi imeagiza serikali kurudisha huduma za mtandao huo. Brazil ni ya pili kwa idadi kubwa ya maambukizi duniani na vifo vingi zaidi kila siku kuliko nchi nyingine yoyote. Shirika la Afya Duniani WHO linatoa wito kwa Pakistan kurudisha amri ya kutotoka nje ili waweze kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. WHO inasema taifa hilo halijatimiza vigezo vya kulegeza masharti. Waziri Mkuu Imran Khan anasema nchi haiwezi kutekeleza sheria hiyo. Afisi ya balozi wa Marekani nchini Tanzania imeitaka serikali ya nchi hiyo kufanya uchunguzi wa kina kuhusu nani aliyemshambulia na kumjeruhi mwanasiasa wa upinzani Freeman Mbowe nyumbani kwake. Taarifa ya ubalozi huo pia inasema shambulio hilo ni moja kati ya matukio ya ghasia ya hivi karibuni yanayowalenga wanasiasa wa upinzani. Nchini Marekani hii leo, kaka yake George Floyd, mwanaume ambaye aliuawa na polisi katika jimbo la Minneapolis, ameelezea kamati ya bunge la Congress kuwa watu kote duniani wanatarajia kuona mabadiliko yakitekelezwa kuhusiana na utendakazi wa polisi. Philonise Floyd ametoa wito kwa wajumbe hawa kufanya mabadiliko ya namna polisi wanavyotakiwa kutekeleza majukumu yao, kuwepo kwa uwajibikaji na moyo wa huruma. Alielezea jinsi wito George Floyd wa kutaka msaada ulivyopuuzwa, lakini kwamba kifo chake hakifai kuachwa bila kuchukuliwa hatua. Alikuwa akiwasilisha ujumbe kwa kamati ya bunge kuhusu ukatili wa polisi jijini Washington. Kifo cha George kimesababisha maandamano ya kupinga ubaguzi kwa misingi ya rangi ulimwenguni kote. Chama cha Kimewasilisha mswada wa kuleta mabadiliko katika sheria inayoshinikiza mabadiliko kwenye idara ya polisi katika mabunge yote mawili ya Marekani. Msemaji wa Rais Trump amesema rais anaweza kuchukua hatua kwa kutoa maagizo kama kiongozi wa nchi.
George called for help and he was ignored.
George aliitisha msaada na akapuuzwa.
Please listen to the call I'm making to you now, to the cause of our family and the cause ringing out the streets across the world.
Tafadhali naomba msikilize ombi langu kwa makini. Msikilize wito wetu kama familia na za watu wote wanaoandamana mitaani kote ulimwenguni.
People of all backgrounds, genders, and races have come together to demand change.
Watu wa asili tofauti, jinsia tofauti na pia rangi tofauti wameshirikiana na kwa pamoja wanahitaji mabadiliko.
Honor them, honor George, and make the necessary changes that make law enforcement the solution and not the problem.
Kwa heshima yao na George, fanyeni mabadiliko yanayohitajika ili kugeuza polisi wawe watu wa kuleta suluhu na wala sio tatizo. Na wanapokosea basi wawajibishwe, mwafunze kuwatendea watu haki na wawe na utu na heshima.
Hold them accountable when they do something wrong. Teach them what it means to treat people with empathy and respect.
Mwafunze maana ya kutumia nguvu inayofaa na kwamba nguvu ya kupindukia isitumiwe na ikibidi kutumiwa isiweke maisha yako hatarini.
Teach them what necessary force is. Teach them that deadly force should be used rarely and only when life is at risk.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Matukio ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wanapowakabili raia au kushika doria ni suala lililoangaziwa na hata kugonga vichwa vya habari nchini Kenya mara kadhaa. Afisa sita wa polisi nchini humo sasa wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji na dhuluma baada ya watu wasiopungua 15 kuuawa wakati wa amri ya kutotoka nje kati ya saa 1 usiku na saa 11 alfajiri ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona nchini humo. Hii hapa ripoti ya mwandishi wa BBC Mercy Juma kutoka Nairobi.
Ni mtaa wa Mathare mjini Nairobi, mojawapo ya mitaa iliyo na idadi kubwa ya wakazi. Hapa ndio nyumbani kwa Hussein Moyo ambaye ameishi hapa tangu kuzaliwa na ndipo analelea watoto wake. Siku mbili tu baada ya serikali ya Kenya kutekeleza amri ya kutotoka nje wakati wa usiku, mwanawe Hussein Yasin Moyo aliyekuwa na umri wa miaka 13 anadaiwa kupigwa risasi tumboni na kuuawa na afisa wa polisi.
Ghorofa ya mwisho pale palimeandikwa manguo hapo. Kwa hivyo walikuwa family mzima wamesimama hapo. Neighbors waliona ni kitu ilikuwa saa 1 hivi, si ati ni mtu alikuwa anakimbiza. Ni kitu alipenda juu alimulika nyumba juu na bunduki yake ilikuwa na light. Na kupata haki hapa Kenya ni ngumu sana. Na pia makesi zinachukua muda mrefu.
Kesi yake Yasin ni mojawapo ya zile zilizothibitishwa na mamlaka inayoshughulikia utendakazi wa polisi, na afisa anayeshukiwa kuhusika ni mmoja kati ya maafisa 6 wanaotarajiwa kufunguliwa mashtaka hivi karibuni. Picha na video zinazoonyesha watu wakipigwa na polisi mjini Mombasa hata kabla ya kafyu kuanza zilisambaa katika mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari wiki chache zilizopita. Takriban watu 14 wanadaiwa kuuawa na polisi wakati wa utekelezaji wa kafyu, huku wengine wakiachwa wakiwa na majeraha, kulingana na mamlaka inayoshughulikia utendakazi wa polisi IPOA. Katika mtaa wa Kibera, huu ni mchoro wa George Floyd, Marekani mwenye asili ya Kiafrika aliyeuawa na polisi nchini Marekani hivi karibuni. Kifo chake George Floyd kimezua mjadala mkubwa kuhusu ukatili wa polisi kote duniani. Hapa Kenya, suala hilo limekuwa likizungumziwa, lakini sasa linaonekana kusisitizwa. Watu wanatumia njia tofauti kuonyesha ghadhabu yao, wakiwemo wasanii ambao wanatumia michoro kama hii.
Hatukuipiga kufurahisha Amerika ama kufanya nini, yani sisi tulipiga juu unajua vijana wengi wamepoteza maisha yao kupitia mikono za polisi na wazazi wao wapati haki, unaona.
Akizungumza na BBC kwa njia ya simu, msemaji wa polisi Charles Owino alisema matokeo ya ripoti ya IPOA ni malalamiko tu na kila kesi itachunguzwa kivyake. Kuhusu kesi yake Yasin Moyo, alisema ilikuwa ni ajali tu na kuwa polisi huyo alinuia kufyatua risasi hewani. Sio haki kuwafanya polisi kuonekana kama wauaji, hasa wakati huu ambao wako katika mstari wa mbele katika vita dhidi ya COVID-19. Serikali inasema imetumia mamilioni ya dola katika marekebisho ya idara ya polisi tangu machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2008 ambao ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000 na kuwaacha zaidi ya watu 300,000 bila makao. Lakini mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema mafanikio kamili ya marekebisho hayo hayajashuhudiwa, na watu katika mitaa kama Mathare na Kibera wanasema wanataka tu haki. Mercy Juma, BBC.
Kibaki huko huko nchini Kenya, chama cha mawakili kinajiandaa kushurutisha mabunge ya taifa na seneti kuwasilisha mswada wa kutaka kumwondoa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta madarakani. Haya yanajiri kufuatia kauli ya jaji mkuu David Maraga kuwa rais anakiuka katiba kwa kuchelewesha kuwaapisha majaji 41 ambao tayari wameteuliwa, hatua ambayo bwana Maraga anasema imetatiza shughuli za mahakama. Chama hicho cha wanasheria pia kimesema kitawavua wanachama mwanasheria mkuu na naibu wake kwa kumpotosha rais katika ushauri. Sasa tunaungana na mmoja wa wajumbe wa baraza kuu la chama cha wanasheria na ambaye pia ni mwakilishi wa chama hicho mkoa wa Pwani, Linda Emukule, ambaye sasa yuko mjini Malindi, Kenya. Linda, karibu sana. Kwa nini mumeamua kuchukua hatua hii? Nini lengo lenu hasa?
Asante sana kwa kunipa huu muda wa kuwa hapa. Mwanzo naitwa Linda Riziki ya Mukule, ni mwakilishi wa mawakili katika chama cha mawakili hapa Kenya, na pia ni memba wa chama cha mawakili cha Malindi specifically. Sasa hatua ambayo tumechukua kweli ni hatua nzito ukiangalia, na tuko katika hizo harakati za kuchukua hiyo hatua, na sababu kubwa ama lengo kubwa ni kwa sababu amri ambazo koti inaotoa ama oda ambazo koti inaotoa huwa si za kurai ama kubembeleza mtu kufanya kitu, huwa ni amri hivyo hivyo na zinafaa zichukuliwe kama amri. Sasa ukiangalia majaji walichaguliwa wakateuliwa vizuri, wakapita process zote, step zote, ni watu ni wasomi, wamepitia kwa interview kati ya wasomi wenzao, kila kitu kimefanyika vizuri. Ni sasa kimebakia ni nini? Ni president kusign tu, kutia sahihi hao watu waanze kazi. Na vile tunavyoona sasa Kenya kuna kesi nyingi sana, lakini hiyo haikufanywa.
Naam.
So tumeona hapa kuna ukiukaji wa amri za na tulienda kotini na koti kaamrisha rais achague au majaji, lakini sasa yapata miezi 6 haijafanyika.
Naam, Belinda, tukiangalia wajumbe na haya matukio ya hivi karibuni ni kwamba wanaangalia sana misimamo ya chama na siasa zaidi kuliko haki kama mnavyosema nyinyi.
Naam.
Je, mna uhakika gani kwamba mtafanikiwa mkiwasilisha haya madai yenu ama malalamiko yenu bungeni?
Wajua mambo ni kujaribu. Hukujaribu hutajua utafanikiwa ama hutafanikiwa. Na kwa kweli nchi nyingi za Afrika ukiziangalia ambao wanawaongoza ni watu wanakiuka sheria na wanakiuka katiba ambazo zimewekwa za nchi. Sisi kwa upande wetu tumejitolea, tulichaguliwa na mawakili wenzetu na tuna kazi ambazo zimewekwa kwa hiyo hiyo katiba na kwa sheria zetu. Kwa hiyo hatutaogopa, tutaendelea hivyo hivyo, ni kwa mabarua, ni kwa makesi, chochote kile, hata kama ni kuondoka tuende tubebe mabango, peaceful demonstration, tuonyeshe kwamba tumechoka, hivyo hivyo tutafanya.
Na Linda, tukiangalia kwamba je, sasa lengo lenu lisipotimia mutafanya nini?
Na
Kwamba mmewasilisha mswada haikufika vile mnavyotaka, mutafanya nini tena?
wajua sasa itamaanisha twende kwa watu. Kitu ambacho huwa hakieleweki ni kuwa reason ambayo kila nchi ina kiongozi wake ni kwa sababu sote hatuwezi kuwa mamlakani at the same time, si ni kweli? Kwa hiyo tukakusanya sijui ni nguvu zetu, tukapa mtu mmoja atuongoze. Sasa yeye asipofanya matakwa yetu, na ukiangalia katiba yetu ya Kenya kwanza, it's very clear my friend, inasema kwamba hii ni supreme will ya watu. Sisi wa Kenya tumekuchagua wewe, so if majority tukiona kweli hufanyi kazi ambayo tumekuchagua, basi itamaanisha tuende sasa kwa street tuamue kama watu itakuwa ni vipi, because ukiangalia saizi yafaa tukapeleka mswada mbele ya parliament. Parliament ikiconsider na asilimia 2/3 itapeleka kwa Senate. Senate hivyo hivyo watapea special committee iamue, na wakiamua president ataitwa, atajitetea. Kama amepatikana na makosa haya ataambiwa akwende.
Okay, asante sana. Ni Linda Emukule, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha wanasheria nchini Kenya.
Na.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Wazir Khamsin. Mawaziri wa fedha wa nchi za Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda wanatarajia kusoma bajeti za mwaka wa kifedha wa 2020 na 2021 hapo Alhamis, huku wengi wakizingatia jinsi bajeti hizo zitakomboa uchumi kutoka kwa athari za janga la korona. Wamiliki wa biashara ndogondogo wanatarajia kuwa fedha zitatengwa na kuelekezwa mifukoni yao ili waweze kuendeleza biashara zao. Mwanahabari wa kitengo cha biashara cha BBC Charles Gitonga anaarifu zaidi.
Katika eneo la Bukoto jijini Kampala, Uganda, hali si kama ilivyozoeleka. Ni sehemu inayoshamiri kwa biashara ndogondogo kama hii ya viungo mbalimbali. Kwa kawaida kungekuwa na shughuli nyingi wakiandaa bidhaa za kupelekwa sokoni, lakini leo kumepoa sana. Ndani ya kiwanda cha Suleiman Cheyune anafuatilia upangaji wa aina moja ya viungo 18 vinavyozalishwa hapa, wakiwa na wafanyakazi wachache tu. Nusu ya wafanyakazi hawana tena ajira.
Our employees have been affected because, I mean, at the end of the day, it is not really our fault, but there's just not enough business to accommodate everyone.
Wafanyakazi wetu wameathirika na hilo sio kosa letu. Hakuna biashara ya kumudu kila mmoja.
Suleiman ni mojawapo wa wafanyabiashara wadogo wadogo nchini Uganda ambao mapato yao yamepungua kutokana na athari za janga la korona. Matumaini yake ni kwamba makisio ya bajeti ya Uganda yataleta suluhu kwa biashara yake.
It is important that the government comes in with some sort of stimulus package to help businesses stay afloat.
Itakuwa muhimu serikali ilete msaada wa aina fulani wa kifedha ili kuendeleza biashara zetu.
Chama cha viwanda vidogo nchini Uganda ambacho kinawakilisha wafanyabiashara 6,000 pia kinaunga mkono wito wa kuwapa wafanyabiashara msaada wa kifedha kupitia bajeti.
The licenses are too many.
Leseni ni nyingi sana na ni lazima biashara ilipie leseni. Alafu kuna kodi ya biashara, kuna kodi ya kuongeza thamani na hatimaye hii yote ni gharama kwa biashara.
Medium enterprises.
Mataifa ya Uganda, Kenya, Tanzania na Rwanda watawasilisha bajeti zao za mwaka wa kifedha wa 2020 na 2021 kwa pamoja siku ya Alhamisi. Tayari Kenya imeahidi dola milioni 503 katika kutoa misaada ya kifedha kwa biashara zilizoathirika na korona. Lakini kulingana na taasisi ya masuala ya kiuchumi jijini Nairobi inayoongozwa naye Kwame Owino, fedha hizo hazitoshi hata kidogo.
It should have been very quickly delivered, because the more time you take, the more money you're actually going to have to spend to get even more invest.
Msaada huo ulifaa utolewe kwa haraka, kwani jinsi unavyochukua muda ndivyo gharama ya kufufua uchumi itaongezeka.
But so far, we are spending about 50 billion, given the arguments that have been made.
Kwa sasa serikali inaahidi dola milioni 503.
But so far, we are spending about 50 billion.
Miezi mitatu baada ya athari hizi kutokea, tayari ajira 300,000 zimepotea.
3 months after the damage has taken place, 300,000 jobs are already gone.
Tunafikiria huo ni msaada mdogo sana.
I think that is too small.
Nchini Tanzania hali ni tofauti.
Tanzania iliamua kwamba haitafunga mipaka wala kuzuia biashara. Kwa mantiki hiyo, huenda kiuchumi Tanzania imeokoka kutoka kwenye madhara labda yale makali zaidi ya kiuchumi.
Ni dhahiri huu ni wakati mgumu kwa vibarua na biashara ndogondogo hapa Afrika Mashariki. Kwao bajeti hizi zitaonekana zenye kusaidia iwapo tu zitawezesha kuendeleza kwa biashara zao. Charles Gitonga, BBC, Nairobi.
Na sasa tutupe macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu: hali bado ni tete nchini Burundi kufuatia kifo cha Rais Nkurunziza aliyefariki kutokana na mshtuko wa moyo. Rais huyo aliyekuwa na umri wa miaka 55 alilazwa hospitalini siku ya Jumamosi baada ya kuugua. Nchini Marekani hii leo, kaka yake George Floyd ambaye aliuawa na polisi katika jimbo la Minneapolis ameeleza kamati ya bunge la Congress kuwa kote duniani wanatarajia kuona mabadiliko. Sina la ziada. Mimi ni Wazir Khamsin na kutakia usiku mwema. Kwa heri.